Na sisi kupitia Bongo Trend kama tulivyokuahidi, tutaenda kuonyesha vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika hapa kwenye challenge, lakini pia tutazungumza na Nenga mwenyewe, pia tutazungumza na Juma Jux kwa uchache, ili watueleze nini ambacho kwenye project hii kinaonyesha kabisa kwamba kuna mabadiliko. Hii ni gari ya somani kabisa, hebu iangalie, ni gari ambayo inacheza kama kwenye milioni mia ngapi mia ngapi hivi kwa makadirio yako, ambayo Nenga ndo anaitumia sasa hivi. Lakini Juma Jux gari yake ile kule nadhani ali-introduce siku chache na kusema kwamba ni gari ambayo yenye thamani pia kwa Jux, lakini Nenga ndo amekuja na hii gari sasa. So unaona ni gari ya kiasi gani? Unaweza ukatudondoshia comment yako hapo ukatuambia chochote kile ambacho wewe unakiona kipo sawa, lakini mimi nikwambie tu tunasubiria kuona challenge ambayo inaenda kufanyika muda mchache hapo. Kama tunavyoona crew nzima, dancers, bodyguards, naona ina gharimu pia gharama ya pesa kuwavesha wale, kuwalipa. Hii ni challenge, sio video official challenge. Kwa hiyo tunaona pia muziki wetu ukiwa umepata nafasi kubwa sana kukua na watu wame maintain kile ambacho wanakitengeneza na kukiandaa. Na ukitaka kujua kwamba sasa hivi muziki umekuwa ni maandalizi ambayo wasanii wanawekeza, wanafanya nini, wanafanya nini. Haikuwahi kufanyika kwa Nenga, yani hakuwahi kuinvest pesa nyingi. Pia tutagusa na Jux juu ya nyimbo na Enjoy ambayo amefanya Diamond Platnumz. Inasemekana ni nyimbo ambayo pia Juma Jux ilimpatia nafasi kubwa sana na pia aliingiza fedha nyingi sana kutoka kwenye ile ngoma ambayo amefanya na Diamond Platnumz na Enjoy. Lakini leo hii kilichotuleta ni Mabosi ambayo ni ngoma ya Nenga amemshirikisha Juma Jux na ni project mpya kabisa ambayo imetoka ndani ya wiki hii. Sasa wacha tusikilize nini ambacho watatueleza wenyewe na wanatuambia nini juu ya project hii, kwa sababu naenda kumaliza msimu wa kwanza. Tunaona mwezi wa sita huu. Kwa hiyo kama mwezi wa sita, kwa hiyo tunakuwa tumemaliza msimu wa miezi mitano nyuma, kwa tunaenda miezi mitano ijayo ya tuko ajili ya kutimiza mwaka wa miezi 12. So wacha tusikilize challenge hii hapa ambayo tunaona wanajiandaa sasa kwa ajili ya challenge. Wanajiandaa kwa ajili ya challenge. Na kama tunavyosikia mabosi ndio inapigwa kwa mbali kabisa, na mwendelezo wa challenge ya mabosi ukiendelea. Yes, kama tunavyoona mwendelezo wa mabosi ukiendelea, lakini kikubwa zaidi ya ambavyo mwenyewe Bilnass alisema kwamba ni mwendelezo wa project kubwa sasa hivi kutoka kwake. Tunaona Jux aliweza kuinvest na akafanya promotion kubwa sana na Enjoy ambayo amefanya na Diamond Platnumz ni ngoma kubwa sana. Hapo sasa hivi ni challenge sasa inaendelea, lakini kupitia Bongo Trend kama tulivyoahidi kwamba tutaenda kugusa nao wote na tutaenda kujua mwendelezo mzima wa project hii hapa ambayo mabosi ametuahidi kwamba ana video kali sana na amesema kwamba hajawahi kufanya video kubwa kama hiyo. Yes, challenge ndio inaendelea ya mabosi. Kama unavyoona bana yenyewe inaonyesha kabisa hawa ni mabosi. Hebu angalia baadhi ya step ambazo zimewekwa kwenye mabosi. Angalia pia clothes ambazo zimevaliwa na hawa dancers. Pia mwangalie Nenga mwenyewe alivyokuwa amevaa, inaonyesha kabisa kweli ni project ya mabosi. Yes, ni project ya mabosi, na kama tunavyoona mabosi wakiendelea kuonyesha ubosi wao hapo. Na hii yote inaonyesha kabisa ni project kubwa sana. Ngoma ni kali. Ngoma ni kali sana kama unavyoona. Mimi naisikia kwa mbali sana, huenda umeshapita pale kwenye digital platform ya Nenga, umeshaipata, umeisikiliza na umeenjoy nayo, lakini umepita kwenye mitandao yake mbalimbali ya kijamii, umeenjoy na hiyo ngoma Mabosi. Ninaweza nikasema kwamba kweli Muziki unaonyesha pia una nguvu kubwa sana kwa sasa hivi, lakini pia bila kusahau kwenye kuinvest. Sasa hivi wasanii wetu wanainvest sana. Juma Jux amebariki kwenye hili na tunaona ngoma kali kabisa, ngoma inaenda mabosi.
Wanatuombea mikosi, tunalindwa na sagodi pekee, tena wanafosi kutuona tunalosi, wanatuombea mikosi, tunalindwa na sagodi pekee. Hao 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 wananisema mimi hawaoni yao, hao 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 wakiomba mabaya narudi kwao, hao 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 wananisema mimi hawaoni yao, hao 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 wakiomba mabaya narudi kwao. Hatuagizi na mabosi, sisi wenyewe mabosi, wanatuombea mikosi, tunalindwa na sagodi pekee, tena wanafosi kutuona tunalosi, wanatuombea mikosi, tunalindwa na sagodi pekee. Nale walikisambu, walikisambu, nale walikisambu, walikisambu.
Wanasema roho mbaya mbaya kwa nini mbaya? Nafanya makusudi ushindi chuki zao. Sina wanafiki bado nakula nao, na hainipi shida riziki ya watu ibada. Ex wangu wanatamani na chiki, wivu baya niishe nilale adui zangu wanatamani niziki. Nimetoka mbali na mwisho
Hatuagizi na mabosi, sisi wenyewe mabosi, wanatuombea mikosi, tunalindwa na sagodi pekee, tena wanafosi kutuona tunalosi, wanatuombea mikosi, tunalindwa na sagodi pekee. Hao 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 wananisema mimi hawaoni yao, hao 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 wakiomba mabaya narudi kwao, hao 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 wananisema mimi hawaoni yao, hao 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 wakiomba mabaya narudi kwao. Hatuagizi na mabosi, sisi wenyewe mabosi, wanatuombea mikosi, tunalindwa na sagodi pekee, tena wanafosi kutuona tunalosi, wanatuombea mikosi, tunalindwa na sagodi pekee. Hey, kale walikisambu hawalikisambu, kale walikisambu, walikisambu.
Na hao marafiki wanafiki tunaishi nao, wanachuki kuna labda tunaishi kwao, wanashindwa kuishi nyumba na mali za baba zao.
Bongo Trendy TV.